Okay, hi guys, kisa time. Dada, mume wangu amekuwa akinisaliti na sasa nakuja kugundua kwamba mume wangu amezaa na mwanafunzi wa chuo kikuu. Mtoto alomzaa na huyu dada kwa sasa ana mwezi mmoja. Nilikuwa namfuatilia mume wangu kwa siri, hajui hata kama najua kwamba ana mtoto, lakini mume wangu toka alipopata huyo mtoto huko nje ya ndoa amegeuka kuwa ni mtu mwenye hasira. Toka alipokuwa na mahusiano nje ya ndoa amegeuka kuwa ni mtu mwenye hasira. Amekuwa akinitukana, amekuwa akinifanyia vituko na nini. Hasira za maisha ya nje ya ndoa ambayo anayafanya huyo mtoto alomzaa huko, amekuwa akinitukana mimi sijui malezi, hakuna kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu, hakuna kitu ninachokifanya kwenye ile ndoa. Yaani kiufupi anaona kabisa kama sina mchango kwenye ndoa yake. Alafu akipata hasira za huko kwa mchepuko wake alozaa naye huyo mtoto, anakuja kuniletea mimi. Sasa nimeanza kuogopa kwamba mume wangu anaweza kuniacha muda wote, mume wangu anaweza kunidhuru muda wote, kwa sababu amekuwa ni mtu aliyobadilika to the extent kwamba hawi mume tena. Yaani amekuwa tu ni mtu haeleweki. Na kitu kingine naona kama kwangu mume wangu ni adui yangu, wazazi wake pamoja na ndugu zake, kwa sababu wanajua hayo yote yanayoendelea na hakuna kitu wamefanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri nifanyeje. Mume wangu ana mtoto nje ya ndoa. Hasira za maisha nje ya ndoa ananiletea mimi, ananifokea, ananigombeza, kuna muda ananitukana, ananiambia mimi sina maana, sina anachokifanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Na ifika hatua nachoka, nafikiria kwamba naweza kuachika muda wote kwa sababu mume wangu hana mtu mwingine. Thank you very much.